Dada nywele. Lakini imagine unajua zimeanza kuja speed eh.
Eh,
Ulikuwa ukishika hivi unapata nywele?
hapana.
Kilikuwa nikipata kama hapa hivi.
Kipara. Tena mbona kutamani na nywele zako? Ila nashukuru Chebe.
Nywele zangu Chebe imeshanichebua.
Eh.
Jamani, Chebe inaleta nywele. Tuache utani. Hapa hatuongelei Chebe. Chebe imeshashika soko. Kwa hiyo Chebe imeshajulikana. Watu wanaota nywele, watu wanapungua, watu wanapona migongo, watu wanapona sukari, watu wanapona wewe.
Kabisa. Kabisa.
Wewe, this is DJF Herbal Clinic.
Eh. Herbal Clinic.
Okay, nikiwa na mrembo wangu hapa Julie. Dr. Julie alipoteza nywele kwa kiasi kikubwa sana na ndio ameanza kurudisha nywele zake, na ukiangalia mwanzo alikuwa hapa hamna nywele kabisa, lakini nikishika sasa hivi nywele zipo. Na kama mnakumbuka, kuna siku nimeshika nywele zake zilikuwa zinakatika titititi, ukishika zinatoka, lakini sasa hivi zimekuwa strong. Kwa hiyo nywele zinarudi, lakini ukichangia na kaumri kake bado ni mdogo, kwa hiyo lazima nywele zitarudi. Ingekuwa ni kina sisi age go, nywele hazirudi mama,
Ehe. Unajua kwa nini?
mpaka upambane. Kwa nini? Hot flash
Kwa sababu moja, age inavyozidi kwenda na mambo yanazidi kuwa mengi. Kwa hiyo ukiwa na stress nyingi na nywele zinazidi kusogea. Na ile jasho la menopause linawachangia sana.
Jasho lile jasho la menopause, balaa balaa la moto. Okay, leo umekuwa na furaha sana, hebu nihadithie ilikuwaje?
Eh. Leo ni siku njema kwetu kwa sababu kwanza tunashukuru Mungu tumetibu wagonjwa wengi, na katika kuwatibu wale wagonjwa kuna mgonjwa wetu special.
Hivi wangekuwa wanakubali kurekodiwa?
Ah, acha tu. Ingekuwa raha sana.
Wagonjwa hawataki kurekodiwa, hawataki kutoa ushuhuda. Tumebaki tukiomba ushuhuda wa kwenye simu tu, ndugu zangu. Ehe, ilikuwaje shoga yangu?
Katika lista ya wagonjwa wetu tukapata mgonjwa special. Mgonjwa special ni mgonjwa maalum ambaye tulijaribu kumtibu kwa stage za awali na tukaja stage ya pili, lakini tunashukuru Mungu anaendelea vizuri. Mgonjwa wetu leo alikuja amefurahi, sio kawaida, mpaka mimi daktari leo nikafurahi.
Ngoja nikwambie alipokuja ilikuwaje. Wakati mgonjwa anakuja, kwanza ilikuwa ni ngumu kidogo. Unajua mtu ambaye ameathirika na HIV, yani anajipanga anzeje kukueleza. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo kunihadithia, lakini akaniambia mimi ninapata miwasho sana sehemu za haja ndogo, ambao huo mwasho sasa umeshaendelea mpaka kwenye sehemu za haja kubwa, nimeanza kupata vipele. Nikamuuliza huo mwasho umekuletea athari gani? Akasema ameshapata vipele vimezunguka lile eneo kwa sababu anajikuna sana. Hiyo kitaalamu inaitwa king warts. Kwa hiyo ameshapata hizo king warts. Nikajaribu kuendelea kuongea naye, alipokuwa ananihadithia akaniambia anapata mapele mwili mzima, kasoro mikononi na usoni na miguuni, lakini tumboni ana mapele. Akafunua hivi, nikamwangalia mgongoni, mapele yakawa ni mengi.
Ni mengi.
Lakini pia athari nyingine aliyoipata huyu mgonjwa wa HIV, alikuwa anatoka machozi, akicheka kidogo machozi, akihuzunika kidogo machozi, yaani machozi ni muda wote alikuwa anatoka machozi.
Machozi.
Kwa hiyo akaniambia hizo ni athari ambazo nimezipata, lakini nikamwambia ninaweza kuona hizo king warts ulizozipata eneo la haja ndogo, kwenda kumwangalia ni nyingi zimetambaa.
Zazipata.
Hebu niambie, alafu ni binti ya miaka 28. Nilichomwambia, nilimwambia ninaomba nikupe hapo kwa ajili ya kufifisha hiyo huo ugonjwa, lakini pia itakusaidia kutox, kuondoa zile sumu ya dawa ambazo umeshakunywa, kwa sababu aliniambia yeye alianza kunywa dawa akiwa na miaka 14. Kwa hiyo ukiangalia amekunywa dawa zaidi ya miaka 20.
Miaka 20.
Tulianza ile tukatoa ile damu chafu ambayo tunaita nini, cupping therapy.
Wet cupping.
Tukatoa ile kwa kutumia cupping therapy, lakini tukampatia hapo ambazo sasa ameendelea nazo kwa uaminifu kabisa. Leo kanga karudi kwa daktari wake, kapima kule.
Kabisa.
Aliporudi amekwambia nini?
Ana furaha sio kifani. Tena leo nimejaribu kumpima tena, tukajaribu kuangalia, je, ni kweli kile tunacho proof.
Furaha gani uliyoipata leo baada ya mgonjwa huyu niliyemwelezea kufika hapa?
Furaha niliyoipata kwanza, yeye kama yeye amechukua maamuzi akarudi kwa daktari wake. Alirudi kwa daktari wake kule, hakuamini alichoambiwa, akabidi arudi tena maabara kwenda kupima, na alivyopima akaja ana furaha zaidi. Kwa hiyo akabidi aje na kile kidhibitisho kwetu kwamba nawashukuru sana kwa hatua mlionisaidia, umenisaidia sana, kwa sababu hata pia nimeenda kupima kinga zangu zinaendelea kuimprove, zinapanda. Kwa hiyo hata ile HIV ilivyokuwa imeonekana mwanzo ni tofauti na sasa hivi.
Yaani kile ukiangalia hiki ndio amekuja nacho.
Yeah.
Ukiangalia hii inaonekana mstari mkubwa ambao kama hana inabaki yenyewe.
Hana, inabaki plain.
Lakini ukiangalia mistari mingine namba kuna namba 1, namba 2 na C.
C.
Kwa hiyo namba C imeonekana ni kama mzima, lakini ukija namba 1 na namba 2 imeonekana kwa mbali sana.
Hafifu kabisa. Kwa mbali sana.
Kwa maana hiyo kinga yake iko juu, CD4 ziko juu, yale madonda ambayo alikuwa nayo yamepotea, King warts zimepotea kwenye upande wa haja kubwa, miwasho hana tena, ngozi yake ni nzuri, lakini hatoi tena machozi, hatoi tena machozi.
Yamepotea, ule muwasho. Ni nzuri, machozi, machozi,
Yaani alikuwa akicheka machozi, akifurahi, akilia, akihuzunika, akisema jamani, machozi.
machozi, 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 machozi.
Kwa hiyo sasa hivi kumbe kuna watu ambao wanapata reaction ya dawa kama anatumia dawa za ARV na hatumii dawa kwa ajili ya au hizi habo kwa ajili ya kuondoa ile sumu mwilini, hatoi ile damu chafu, anaendelea kupata shida ya maradhi mengine, kupata hizo king warts, kupata mapele, kutoka machozi, kuvimba, kunenepa bila mpangilio.
Maradhi mengine yanayojitengeneza.
Wanakula wale wengine, wewe anakula portion ya watu hawa
Oh. Unajua kwa nini anakula? Anakula akiambiwa kwamba lazima ale mara nne mara tano kwa siku ili kufanya nini? Kuimprove energy. Kumbuka.
No, anatakiwa basi ale kitu kidogo ambacho kina afya. Unakuta mtu kajaza wali, ugali,
Na zile dawa wanazotumia pia zinawapa hamu ya kula sana.
zinawaleta appetite. Ndiyo, kwa maana hiyo angekuwa anaziondoa mwilini kwa kuzitoksi, dawa zinabaki zinafanya kazi vizuri, lakini anapotumia habo, ile habo inamsaidia kwenda kusafisha damu yake.
Kabisa.
Lakini pia msisahau, njoni kwenye cupping therapy ili tuweze kuondolea ile sumu ambayo imeshajaa kwenye mwili wako. Endelea kutumia dawa zako za ARV, lakini njoo ili tukusaidie. Kama uko mbali, namba za simu unaziona hapo, tupigie ili tuweze kukusaidia. Ulikuwa nami Dr. Flora Lauwo nikiwa na
Na Dr. Juliet Njau.
Dr. Juliet Njau kutoka kule Rombo, kule wanakokunywa sana pombe wanafunga suruali na kamba miguuni.
Umeona?